Alexander TV for professional update. Yes bane, mambo vipi? Kama kawa, karibu sana mtazamaji, hapa ni Alexander TV Online. Kama kawaida, mimi naitwa PI Alexander Author, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. E bane, tuko na picha ni behind the camera kwa siku ya leo. Tumenufaika kukutana na bimdada, a beautiful girl ambaye anaeleweka fresh, ni Edwin Makaya kama kawaida. So now kuna kitu fulani ambacho tunakuja kukiweka fresh kuhusiana na bonge moja la exclusive ambalo mwanangu Mwaga Sombe alifanikiwa kuifanya na Brother Dingo. So Brother Dingo kuna vitu fulani ambavyo alizungumza, link na kuwekea juu. So Edwin, mambo vipi?
Poa.
Uko fresh?
Ndio.
Umetokelezea asubuhi mapema hivi, umeshawaka baba.
Asante.
Kawaida yako eh?
Hamna, hata usoni sijanao.
Oh yeah. Hivi ni kawaida kwako kupiga jimu au kufanya mazoezi?
Ndio, ni kawaida yangu, kila kukicha naenda kwanza mbio, ndo narudi na kuja kuanza kazi za nyumbani.
Okay. Kwa nini unawaga na mazoea ya kufanya mazoezi?
Hamna, nishazoea tu, kuna mtu alinizoeza, alafu ndo na mimi nikazoea hivyo hivyo.
Oh yeah. Waga unahofia sana kuwa kibonge eh, lakini mwili uko vizuri. Waga unahofia kuwa kibonge?
Hamna, mimi sitakagi unene.
Utakaji unene. Waga unapenda kuwa mtu wa design gani?
Yaani kama gisi unavyoniona hapa, nisizidi kupunguka zaidi ya hapa au kunenepa eh.
Usiongezeke. Okay. Wewe ni moja kati ya watu ambao unaaminika sana kuwa wewe ni mzuri. So hicho hapo ukisikia mtu anakusifia kuwa wewe ni mzuri, waga unajisije wewe?
Yeah, waga tu nasema asante kwa sababu yeye ndo ameona huo uzuri.
Aha.
Eh.
Kwa wengine hawaoni.
Wanaona, si mtu unaweza uka nani, nisijitape eti mimi ni mzuri, kumbe mtu mwingine anasema huyu hapa hamna kitu.
Sasa nikwambie kitu. Edwin, wewe ni mzuri.
Asante.
Sema asante sana.
Asante sana.
Okay bana, kama kawa twende kwenye topic ambayo mwanangu Mwaga Sombe alifanikiwa kuizungumza na Brother Dingo. So Mwaga Sombe alipiga story na Dingo. Dingo akamwambia kuwa baada ya ninyi kutoa ile ngoma ya Bobiele ambayo ni ya Solution Music, ni kama vile alitokea kuvutiwa na wewe, akawa ametokea kwako labda kuomba nafasi, kitu kama hicho. Sasa tumeona itakuwa ni fresh kwa upande wako wewe utupatie story vizuri, kwa sababu anatuambia kuwa Mungu akijalia, kwa maana yule brother ni Mkristo, unajua. Mbona afurahi sana unaposikia jina la mume waga unafurahi eh? Waga unafurahi sana. Yaani Edwin amefurahi sana kusikia jina la baby brother Dingo.
Hamna.
Link nimekuwekea juu hapo, unaweza ukawatch exclusive kali sana ya Mwaga Sombe. Brother Dingo ametokea kupendezwa na wewe sana, na Mungu akijalia anafikiria kuja kukuoa.
Nani?
Unaweza ukamzalia watoto wazuri sana.
Nani kuolewa na Dingo?
Ni hivi tunataka tujue ilikuwaje kuanzia siku ile ambayo mlishoot ile video ya Solution Music mpaka sasa hivi.
Hamna bana, achana na hayo masuala. Mimi na Dingo hakuna.
Tunataka tuelewe, unajua.
Hizo dharau bana.
Dharau kivipi? Dharau kivipi?
Hamna kitu hapo.
Tunataka tuelewe, labda alikuja kutokea kwako akakwambia, unajua alisifia sana ale mwana wangeni, ulale mwana wangeni, kitu kama hicho ya. So ni mtoto mzuri ya. Kwa upande wako unaweza ukatuambia nini kuhusiana na mahusiano yako? Koza alituambia mko kwenye mahusiano. Mahusiano yako na Brother Dingo.
Inawezekana nani huu mwezi umemwandama kwa nitaja mimi. Acha tu iende hivyo.
Aya.
Mahusiano mimi kabisa unavyoniona tu mahusiano na Dingo. Au Dingo tu akwambie kuna binti mwingine namtongoza na ukakubali.
No, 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 no. Tunataka tujue, unajua nini? Tunataka tuelewe ukweli uko vipi. Kwa maana Mwaga Sombe alifanikiwa kupiga naye story. Mbona unafurahi sana unaposikia jina lake waga unafurahi eh? Ya, akatuambia kuwa alifanikiwa kupendezwa na wewe, alikupenda sana na Mungu akijalia miaka yake imesogea, of course familia inamwangalia, so anafikiria siku moja kuja kutokea kuishi na wewe kuwa kama mke wake. So tunataka kwanza tuelewe kuanzia mwanzo mlivyofanikiwa kuonekana kwenye ile ngoma ya Solution Music mpaka sasa hivi ilikuwaje?
Cha kwanza nicheke. Na mimi namfahamu Dingo kama nani tu mtu mwingine wa kawaida wa barabarani, ila sina yani hamna kitu.
Hamna kitu.
Labda mtu anaweza akasema kitu kwa kujifurahisha. Labda tu niseme alikuwa anajifurahisha.
Alikuwa anajifurahisha? Kupendana na wewe kujifurahisha?
Kuongea mbele ya TV.
Ayo. Kwa sababu kipindi ambacho mligonga ile hit ya Bobiele ya Solution Music mlikuwa naye.
Labda mimi mwenyewe tu niliendaga kumuona kule, yani walimshika barabarani. Yani nilikuwaga ndo sijaanza hata. Yani nilikuwa sijatoa hata ngoma moja. Sasa kwenye ile ngoma Solution Music.
Maana mmetoka mbali. Mmetoka mbali.
Hamna bana. Kwenye ile ngoma Solution Music, yani ndo ilikuwa ngoma yangu ya kwanza ni mimi kuonekana kama nani. Ila sikuhusika. Sikuhusika, yani tu alinichukuaga. Mhusika wa mle ni mdogo wangu mimi.
Okay.
Aliachaga nafanya ile ngoma. Sawa, wanapangilia kesho ingie location. Leo siku kama leo hivi jioni akaolewa.
Okay.
Akaenda na mwanaume. Sasa wakawa wamepaniki sana wenzake na kundi. Ndo nikaamua kuwasaidia. Tukayamaliza. Sasa gisi tulivyoendaga kule. Nikamkuta wamemleta yule mwingine binti hivi, yule mfupi mfupi.
Oh yeah.
Wakamleta na mwingine yule kijana ambaye alichezaga na yule binti.
Okay.
Yani wote niliendaga kuwaona kule kwa sababu mimi nilikuwa zangu kanisani, nikaona tu niende kuwasaidia. Nikatoka kanisani. Nikaenda kule kule vile ndo nilipobadili nguo, nikawaigizia pale na nikarudi na mpaka hivi.
Okay. Na baada ya mchakato wote mzima huu hapo, amkufanikiwa kupiga story na brother Dingo au mkazungumza chochote kuhusiana na mahusiano?
Hamna.
Hamna. Na maana hajawahi kukuambia hata siku moja?
Hapana, na hata kuniambia, labda tu alikuwa anawaambia nyinyi.
Hatawahi kukuambia. Au kuna uwezekano labda akawa labda anavizia. Unajua ili kutokea mrembo inatakiwa kwanza kujipanga. Unajiseti kwanza nitaendaje, kitu kama hicho. Labda ametaka kupitia hii hapa atuweke wazi na mahusiano yako naye, kitu kama hicho. So unaweza ukamwambia nini?
Hamna, yule Dingo ukiangalia vizuri yule Dingo ni shemeji yangu kule nilipokuwa naolewa.
Okay.
Yaani mama mkwe wangu mimi ndo shangazi yake na Dingo.
Oh yeah.
Tulizoeanaga pale nyumbani kile kipindi. Niko kule Astra ndo tulipozoeana kwa sababu mama mkwe wangu ni shangazi yake, alikuwa afika pale kwa sababu pale Astra pale nyumbani kwangu tulikuwa tunaishi na wifi yangu fulani. Wifi yangu yani ndo mkubwa kwenye familia ya baba mkwe na mama mkwe. Sasa ndo akakuwa anakuja kutania tania, yani kila mara alikuwa afika pale wanatania na wifi yangu. Tena walisomaga na wifi yangu kipindi cha zamani.
Oh yeah.
Yakakuwa tu ni yale mazoea. Sasa nilivyotokaga kule wala nilikuwaga sina mazoea naye tena. Ndo tukakutana kwenye huo mziki sasa. Labda anaweza akasemea kwa njia yani ushemeji.
Ya ushemeji.
Labda.
Amesema kuwa atatokea kukuoa na miaka yake imesogea. Miaka yake tayari imesogea. So ni vizuri yeye apate mrembo. Mrembo kama wewe utakuwa umefiti katika nafasi yake kumzalia vitoto fulani ambavyo ni amazing hivi. Oh yeah. Yeah, kitu kama hicho itakuwa ni fresh. Sasa Edwin, urembo wako wote huu hapo ambao tunauona, of course brother Dingo pia anauona, ameusifia sana. Ishawahi kutokea wewe kuongwa simu na mwanaume? Hamna. Be serious.
Kweli.
Au ishawahi kutokea wewe kuongwa kitu cha thamani?
Sijui.
Kitu cha thamani ya mwisho ambacho uliwahi kuongwa na mwanaume ilikuwa ni nini?
Sikumbuki hata.
Ukumbuki? Ina maana hujawahi kuongwa?
Sijawahi.
Be serious.
Ndio, sijawahi kuongwa na mwanaume.
Kwa muonekano wote huo hapo unataka kutuambia kuwa hakuna mtu nyuma yako?
Mtu yupo, sema tu sinaga, yani nikiwa kwenye mahusiano sinaga na yani ile hali ya kumsumbua sumbua mwanaume wangu. Mara anahitaji hiki, anahitaji hiki. Sasa yani ni kitu ambacho huwaga kinakuja kumkosti mtu mbele ya safari, kwa sababu ukiwa na hayo mazoea siku akikosa mnakuja kununiana bure, mara vinakuja kuisha na wakati ulikuwa bado unampenda. Na ndio maana sinaga hayo mazoea ya kumuomba mwanaume kitu. Akijisikia anipe. Kweli mimi ni binadamu, naweza nikamlilia shida. Akiwa ana nitachukulia tu poa.
Okay. Kiasi cha mwisho au kitu gani cha thamani ya mwisho ambacho unaweza kumuomba mwanaume?
Mwanaume siwezi nikamuomba hela zidi ya nani. Mfano niende kumuomba mwanaume 50,000, laki, 200,000. Na ana huo uwezo. Naweza nikamuomba hicho kiasi cha hiyo hela nikiona kipato chake jinsi anavyo Ingiza, sio mwanaume anaingiza 2000 uende kumuomba 5000.
Okay.
Utakuwa kama unamsumbua akili yake.
Ya, hivi kwa upande wako ni kiasi gani cha mwisho ambacho unaweza kumuomba mwanaume, kiasi cha pesa, kitu kama hicho?
Sijui naweza nikasema kiasi gani cha pesa ambazo naweza nikamuomba. Ila tu labda yeye anaweza akajisikia tu ananipa kiasi cha pesa fulani. Kwa sababu kuna mwanaume unaweza ukamuomba 1000, yeye anakuja kukuzidishia. Sasa hapo ndo siwezi nikawa nani.
Okay. Hivi wewe ushawahi kutokea kwako ukadeti kwa mtu ukampenda kabisa, yani ile kichwa kuuma, kitu kama hicho ushawahi kutokea kwako?
Ndio, ishawahi kutokea.
Kwa nani?
Kwa mwanaume ambaye niko naye.
Anaitwa nani?
Hamna, sitosema jina.
Azungumza hadharani. Hivi anaitwa nani?
Hamna, siwezi nikaongea.
Atuambie jina lake nani?
Hamna.
Ambaye amemiliki mzigo ni brother Dingo eh?
Hapana bana.
Labda ni brother. Brother mimi nampa heshima sana. Sema brother, brother waga na katabia fulani hivi. Mambo yote kama nyuma pazia, au ndo ameshakufundisha?
Mimi nimekuambia toka mwanzo Dingo yule ni shemeji yangu jamani. Amuelewaji?
No. Tunasikia inaga ushemeji au sio? Kwambie.
Hakuna.
Yes bana, kama kawaida hii hapa ni Alexander TV Online. Mimi naitwa PI Alexander Author, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Kama kawaida tulikuwa tunapiga story na Edwin kwa siku ya leo. Of course, tulikuwa tumefuatia sakata moja la msingi sana ambalo Mwaga Sombe alifanikiwa kupiga story na brother Dingo. So now, oh yeah, tulikutaka kupata uhakika fulani. Kama kawa, tuambie neno la mwisho.
Mimi neno langu la mwisho labda naweza nikalitoa tu kwa mashabiki. Naweza nikasema mashabiki tu wazidi kuniunga mkono. Ili ni push na mimi nifike mbele kama gisi wenzangu wanaenda.
Okay. Natamani kufika mbele.
Naweza nikapendelea nifike mbele sana kupitia support yao watakaonipa.
Okay. Kama kawa, kama kawa, kama dawa, tuko na picha ni behind the camera. Mimi naitwa PI Alexander Author. Kama kawaida, fanya kama una subscribe, una like na una comment. Sina la ziada. Bye bye. Alexander TV for professional update.